Na hivi sasa tupo katika asilimia za mwishoni mwishoni kwa ajili ya kumalizia ujenzi huu, na hatuna wafadhili. Mikusanyiko hii tunawasindikiza wenzetu, kinachopatikana ndio kinachotengeneza ule ukuta. Na hapa bahati nzuri viongozi wa serikali wapo wanatusikia. Jamani, tunahitaji wadhamini, wafadhili waje waone pale tulipofikia, waweze kumalizia hili zoezi. Kwa inshallah hivi sasa naombeni tutoe kila mmoja alichokuwa nacho sadaka yake, tumtangulizie ndugu yetu huyu Bidida. Hiyo ni sehemu ya sadaka tujalia, na inshallah Mwenyezi Mungu atamfikishia kualipo tena inshallah. Kwa inshallah vijana wapite huko, vijana waliotambulika wapite huko, tupate sadaka kwa ajili ya ndugu yetu inshallah. Wana vikoti maalum hivi vikoti ndio vitakavopita huko inshallah.
Baada ya matangazo hayo muhimu ya hao vijana waliotangaza, na hao vijana wenye vikoti vya kijani, bila shaka reflectors, naomba tusikilizane. Baada ya zoezi la kuweza kila mmoja kuweza kuweka udongo kwenye kaburi hili, ratiba inayofuata ni dua na matangazo mengine muhimu. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana la kuzingatia, ni eneo la kukaa kimya, kwa sababu tunakwenda kusikia yale ambayo yatakwenda kumfaa ndugu yetu, na sio kumfaa yeye, zaidi yatatufaa sisi ambao bado tuko hai na safari yetu hii bado inaendelea.
Tuliojaliwa inshallah tutoe sadaka kwa ajili ya kuwahifadhi wenzetu.
Asante. Mheshimiwa Kizimamoto, karibu.
Chochote kile ambacho Mungu amekupa tutoe, tutafuta hifadhi kwa hifadhi wenzetu waliokuwa wamelala kule. Makaburi yale yamekuwa ni maeneo ya starehe ya gesti. Makaburi ya kwa Kopa ni viwanja vya starehe. Tunahitaji stara ya ukuta jamani, inshallah.
Mutanafisuna, washindana wenye kushindana.
Pita huko. Tutoe jamani, inshallah. Tutoe chochote tumsindikize dada yetu Bidida. Tumsindikize Bidida kwa wema wake. Tumsindikize Bidida kwa wema wake jamani.
وأن الصراط حق، وأن الحشر حق، وأن رؤية الله تعالى في الجنة للمؤمنين حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور، وأنكم رضيتم بالله ربا واحدا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا. هذا أول منزل من منازل الآخرة، وآخر منزل من منازل الدنيا الفانية، كما قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. الآن يأتيكم ملكان كريمان موكلان يحاسبان، فلا يفزعان ولا يرهبان ولا يروعان ولا يهولان، فإنهما خلق من خلق الله تعالى. فإذا سألك من ربك ومن نبيك وما إيمانك وما دينك وما قبلتك وما إخوانك، فقلي الله ربي ومحمد نبيي، والقرآن إمامي، والكعبة قبلتي، والإسلام ديني، والمؤمنون والمسلمون كلهم إخواني. على ذلك خلقت، وعلى ذلك حمت، وعلى ذلك مت، وعلى ذلك تبعثين إن شاء الله تعالى وأنتم غير آمنين. ثبتك الله تعالى بالقول الثابت. اللهم ثبتها بالقول الثابت، اللهم ثبتها بالقول الثابت، اللهم ثبتها بالقول الثابت في الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله.
Dua ndio imeisha hivyo, kwa hapa ndo watu wanaanza kuzungumza.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naomba nisikilize, naomba nisikilize. Moja. Naomba.
Sasa hivi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum, salamu alaikum. Hello.
Mnanyanyua juu.
Na hivi sasa tupo katika asilimia za mwishoni mwishoni kwa ajili ya kumalizia ujenzi huu, na hatuna wafadhili. Mikusanyiko hii tunawasindikiza wenzetu, kinachopatikana ndio kinachotengeneza ule ukuta. Na hapa bahati nzuri viongozi wa serikali wapo wanatusikia. Jamani, tunahitaji wadhamini, wafadhili waje waone pale tulipofikia, waweze kumalizia hili zoezi. Kwa inshallah hivi sasa naombeni tutoe kila mmoja alichokuwa nacho sadaka yake, tumtangulizie ndugu yetu huyu Bidida. Hiyo ni sehemu ya sadaka kumjalia, na inshallah Mwenyezi Mungu atamfikishia huko alipo. Sema inshallah. Kwa inshallah vijana wapite huko, vijana waliotambulika wapite huko, tupate sadaka kwa ajili ya ndugu yetu inshallah. Wana vikoti maalum. Hivi vikoti ndio vitakavyopita huko inshallah.
Baada ya matangazo hayo muhimu ya hao vijana waliotangaza ni hao vijana wenye vikoti vya kijani, bila shaka reflectors. Naomba tusikilizane baada ya zoezi la kuweza kila mmoja kuweza kuweka udongo kwenye kaburi hili. Ratiba inayofuata ni dua na matangazo mengine muhimu. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana la kuzingatia, ni eneo la kukaa kimya, kwa sababu tunakwenda kusikia yale ambayo yatakayokwenda kumfaa ndugu yetu, na sio kumfaa yeye, zaidi yatatufaa sisi ambao bado tuko hai na safari yetu hii bado inaendelea.
Tuliojaliwa inshallah tutoe sadaka kwa ajili ya kuwahifadhi wenzetu.
Asante. Mheshimiwa Kizimamoto, karibu.
Chochote kile ambacho Mungu amekupa tutoe, tutafuta hifadhi kuwahifadhi wenzetu waliokuwa wamelala kule. Makaburi yale yamekuwa ni maeneo ya starehe ya gesti. Makaburi ya kwa Kopa ni viwanja vya starehe.
Tunahitaji stara ya ukuta jamani, inshallah.
Falyatanafasil mutanafisuna, washindane wenye kushindana.
Pita huko. Tutoe jamani, inshallah. Tutoe chochote tumsindikize dada yetu Bidida. Tumsindikize inshallah, tumsindikize kwa wema wake. Tumsindikize Bidida kwa wema wake jamani.